Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Ninaomba leo nikupe habari za tofauti sana, na habari ambazo wanadamu wengi ndiyo asili yao, na habari hii inakuonesha originality ya mwanadamu, nature ya mwanadamu jinsi ilivyo. Na nimesoma Biblia alfajiri ya leo na nikapata ufunuo huu ambao Mungu ameniagiza niseme nawe, mwana wa Mungu unanisikia. Nisikilize kwa makini, maana ndiyo kupona kwako. Na mtu huyu aliyenifanya nikupe habari hii na nikutumie ujumbe huu ni mtu anayeelezewa kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 32 na ule mstari kuanzia mstari wa 10. Huyu mtu aliitwa Yeshuruni. Huyu Yeshuruni, Biblia inasema, Mungu anasema, anaongea, Mungu mwenyewe anaongea kwa kinywa chake. Anasema, nalimkuta katika nchi ambayo ni ya ukame, nchi yenye jangwa. Yeshuruni alikuwa ni mtu ambaye hanaishi mahali hakuna maji. Ukisema jangwa hakuna maji, ukisema jangwa hakuna miti, ukisema jangwa hakuna mvua, ukisema jangwa hakuna wanadamu. Alikuwa ni yeye Yeshuruni na jangwa. Hana chakula Yeshuruni, hana mavazi Yeshuruni. Yeshuruni hana mtu wa kumsaidia, wa kumshika mkono. Lakini Mungu anamwelezea Yeshuruni, anasema Yeshuruni nikamwokota kwa sababu alitupwa na watu. Yeshuruni nikamstili kwa sababu watu walimtelekeza. Mungu anasema Yeshuruni huyo huyo, Yeshuruni nikamvisha, Yeshuruni nikamnyonyesha maziwa kutoka katika mwamba wa jabali. Yeshuruni nikamlisha asali kutoka katika mwamba wa gumegume. Yeshuruni nikamtunza kama mboni ya jicho langu. Yeshuruni aliyekuwa ameonekana hafai machoni pa watu, mimi nikamheshimisha. Yeshuruni nikampa makazi aliyekuwa hana kivuli, maana alipigwa kwa jangwa. Mungu akamtunza Yeshuruni na Mungu akamkusanya Yeshuruni. Biblia inasema akamkusanya Yeshuruni kama vile tai anavyoandaa kiota chake na anavyopupata manyoya yake kwa vifaranga vyake, ndivyo Bwana alivyomzunguka Yeshuruni kwa kumlinda kama vile tai anavyolinda vifaranga vyake. Lakini Biblia inasema ndipo Yeshuruni akala, Yeshuruni akawanda, Yeshuruni akanenepa, Yeshuruni akawa mnene. Ndipo Yeshuruni akapiga teke kikombe cha Bwana. Yeshuruni akamsahau Mungu, akamtia Mungu wivu kwa miungu mingine. Yeshuruni akamsahau aliyemnenepesha. Yeshuruni akamsahau aliyemwokota jangwani. Yeshuruni akamsahau aliyemlisha kwa asali ya gumegume. Yeshuruni akasahau aliyemnyonyesha kwa maziwa kutoka katika mwamba. Yeshuruni akasahau aliyemvisha. Yeshuruni akasahau aliyemnywesha. Yeshuruni akasahau aliyemtengenezea ema ili kwa ajili ya kivuli chake asipigwe na jua jangwani. Ndipo Yeshuruni akamwacha Bwana. Ndipo Yeshuruni akamtelekeza Bwana. Ndipo Yeshuruni akamkataa Bwana. Ndivyo watu tulivyo leo, ndivyo wanadamu tulivyo leo. Kuna mahali Mungu alikuokota. Wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa majambazi, wengine tulikuwa wabakaji, wengine tulikuwa watu wenye wivu, watu wenye hila, wengine hata tulikuwa ni malaya, makahaba, tulikuwa tunauza miili yetu, tulikuwa wengine mnajiuza. Unajua mahali Mungu alikuokota. Wengine walikuwa matapeli, wengine walikuwa maconman, wengine walikuwa wachawi kabisa, wanga. Mmetoka kwenye familia za uchawi, baba zenu waganga, mama zenu waganga, babu na mababu na manyanya waganga, washirikina wakubwa, ila Mungu amekuokota. Mungu amekutoa kwenye familia ya uchawi. Mungu amekutoa kwenye familia ya umaskini. Mungu amekutoa kwenye familia yenye shida. Mungu amekutoa mahali ambako ulikuwa hauthaminiki. Mungu akakuokota kama Yeshuruni alivyomwokota. Wengine mlikuwa mmekataliwa na watu, wengine mlikuwa mmeachwa, wengine mlikuwa mnateswa na magonjwa mbalimbali, lakini Mungu akakuokota kama alivyomwokota Yeshuruni. Ninaomba nikukumbushe kitu, mwana wa Mungu. Usisahau Mungu alipokuokota. Usisahau Mungu alipokuokota. Usimtupe Mungu kwa sababu ya kufanikiwa kwako leo. Ulikuwa katika hali ya madeni, ulikuwa una nyumba, Mungu amekupa nyumba. Ulikuwa una ndoa, Mungu amekupa ndoa. Ulikuwa una watoto, Mungu akakubariki watoto. Ulikuwa una kazi, Mungu akakubariki kazi. Usisahau Mungu aliyekuheshimisha. Usiteme bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Leo hii una mali au kuwa na mali, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Usimdharau Mungu. Usiache kwenda kanisani kwa sababu leo umepata kazi. Usiache kwenda ibadani kwa sababu Mungu amekupa mtoto. Usiache kwenda kanisani kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa safari ya kwenda nchi za nje. Kumbuka Mungu alikutoa wapi. Maana anguko la Yeshuruni lilikuwa ni baya kuliko mwanzo wake. Anguko la Yeshuruni lilikuwa alielezeki, linatisha kama nini kuliko Mungu alivyomwokota. Kwa maana Mungu amekuinua, uweza kukushusha uko mikononi mwake. Usisahau pale Mungu alipokuokota. Usidharau watu. Usidharau watu waliotumika na Mungu kukuinua. Usidharau watu waliotumika na Mungu kukuvukisha kwenye matatizo ambayo yalikuwa yamekuzunguka. Usiwaseme watu vibaya waliokusaidia wakati una shida. Usiwasahau watu waliokulisha wakati una njaa. Usiwasahau watu ambao Mungu aliwaleta ili wakutengenezee mapito yako, maana kuna wakati utawahitaji. Usiwe kama Yeshuruni aliyetendewa mema na Mungu akamsahau Mungu wake. Nawe usiwasahau wale ambao Mungu aliwaleta na wakawa sababu ya wewe kufanikiwa na wakawa sababu ya wewe kufika hapo ulipo leo. Endelea kuwalisha, endelea kuwatunza, maana wao hawakukuchoka na wewe usiwachoke. Endelea kutenda mema, endelea kuwa mnyenyekevu, endelea kuheshimu watu, maana Mungu atazidi kukuheshimisha zaidi. Wito wangu wa leo, sauti yangu ya leo, kumbukumbu yangu ya leo, usisahau Mungu alipokutoa. Mungu alikuvisha, Mungu alikunywesha, Mungu alikupa usingizi. Leo hii una furaha. Mwanzo ulikuwa huna furaha, mwanzo ulikuwa huna usingizi, ulikuwa unaishi kwa mashaka, ulikuwa unaishi kwa tabu, lakini Mungu ameondoa aibu yako. Mungu amekuvisha heshima. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kumcha Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Usimwache Mungu, iwe alfajiri, iwe mchana, iwe jioni. Endelea kunyenyekea kwa Mungu. Usiwe kama Yeshuruni aliyemwacha Mungu aliyemwinua. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kumbuka Mungu alipokutoa na usimwache Mungu. Amen.